Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanzo tena tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia mpaka hapa, na nyote ambao mmechangisha katika kulisimamisha na kuliendeleza jengo hili, na pia kuwashukuru wote ambao wako na sisi, kina Sheikh Hamadi na yeye Babu Ali, wote ambao wako na sisi, na yeye Abu Shuraim katika kututangazia na kulihamasisha, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia nyote ambao mliotoa yote katika familia yetu, inshallah itakuwa ni katika hasanati, katika mizani ya hasanati zenu inshallah, na Mwenyezi Mungu awabarikie kwa kila mkitoacho na wazidishie baraka inshallah, na sisi atujalie afya na uzima tuweze kuliendeleza ili jengo mpaka tulimalize, na tuhakikishe mambo yote kama vile na wakfu uweze kufanyika kisawasawa. Wabillahi taufiki, shukran, jazakumullahu khairan nyote ambao mpaka sasa mwaendelea kusaidia, na Mungu atazidi kuwazidishia na kuwabarikia inshallah. Shukran, jazakumullahu khairan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wa baada, jambo la kwanza tuwapenda kuwapa shukrani wale wote ambao waliweza kuungana na sisi na ikawa ni sababu ya kuweza kulianzisha jengo la wakfu. Kama mnavyoona, alhamdulillah, msingi uko tayari na hivi sasa ilikuwa tayari tushapanga kumimina, lakini ilikuwa kidogo imestop kupitia yani fedha, lakini alhamdulillah ndugu yetu kutoka Oman ambaye ni Mundhir wa Kavani, Mundhir wa Kavani akaweza kunitumia shilingi 100,000 na akanitaka niilete katika mradi huu, na nina imani mtamfahamu vizuri Mundhir wa Kavani ni mmoja katika family yenu. Kwa hivyo awasalimu sana na amefurahi sana kuiona project kama hii, na yeye aliweza kunipatia shilingi 249,000. Shilingi 100,000 akanitaka niilete katika project hii, na shilingi 100,000 akanitaka tufanyie mambo mengine, na shilingi 49,000 akanitaka niipeleke kwa mzee wetu Sahibul Maqam mwenye baba kwa upande wa madrasa yake. Kwa hivyo tumwambia ndugu yetu Mundhir wa Kavani, Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, na Mwenyezi Mungu ampe afya mzee wetu ambaye hivi majuzi alikuwa ni mgonjwa. Mwenyezi Mungu atazidi kumpa afya. Alhamdulillah, kama tulivyomuona ni kuwa tayari ashashuka hospitali, sasa yuko nyumbani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ampe afya na familia yako yote iliyoko Oman na hii iliyoko hapa, Mwenyezi Mungu awabarikie. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Ni furaha kubwa kujua kwamba familia yetu ya kutoka Oman na kwingine kote kuwa inatukumbuka na inatuunga mkono kwenye jambo la khairati kama hili. Jazakallahu khair Babu Mundhir wa Kavani. Mungu amjalie shifa babu yetu, na wewe akupe siha njema na afya, akufungulie milango ya baraka na neema, na akufurahishe, akupe kile utakalo, na wote wanaotia mkono wao kwenye jengo kama hili, Mungu awafungulie khairi, awajaze imani, wapate kutoa na miradi mingine pia biidhnillah, wajenge akaunti zao za akhera. Na sisi pia hapa tutataka kutoa shukrani kwa kila aliyetia chake hapa kwa kulifikisha paka hapa, na biidhnillah tushikane pamoja mkono kwa mkono hadi tulimalize, na insha Allah biidhnillah paka peponi. Ahsantum wa jazakumullahu khair.
Basi tuendeleeni kuchangia mpaka tuhakikishe tumeweza kulikamilisha. Tutaona kuwa tumeanza alhamdulillah msingi, lakini bado matarajio yetu ni jengo likamilike na liweze kuendesha msikiti.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.